Imejaa na imani nyingi. Nyingi.
Kendrick baba, si unisaidie basi. Uone muda umeenda.
Wewe, yani vidaka kidogo tu hapa nikusaidie, ufanye kazi yako tu.
Tatizo sio dagaa ndogo, muda umeenda. Na wewe ndio umesababisha. Ungewahi kuniemelea mimi ningekuwa nimeshapika.
Najua mke wangu, sikiliza, kuishiwa hela isiwe sababu ya kuanza kunipa makazi ya kike. Hii hela yenyewe nimeipata kwa mshikaji wangu kwa mbinde kweli.
Basi sawa.
Hela ya maisha bana. Maisha mengine,
Basi.
maisha mengine basi tu. Mzee wangu, karibu sana mzee wangu.
Bwana, hapa ni kwangu, hata usiponikaribisha nitakuja.
Karibu tusalimiane mzee.
Mimi najua hamu yangu. Kijana, unajua nakudai.
Sawa mzee, lakini tusalimiane.
Hii nyumba ujue nimejenga kwa jasho langu. Unajua hilo? Mpaka nikufuate. Unajua mimi nilihangaika kuijenga. Ni matatizo, ndio maana unafuta kwenye nyumba za watu.
Sasa mzee, mimi tunadaiana mimi na wewe au familia?
Na kudai wewe ni familia yako.
Sasa tungeongea wawili.
Kwani anayelala huyu ni wewe peke yako na mke wako?
Ni mzee sasa.
Na wadai wote na mke wako.
Ndio, lakini mzee
Hela yangu utanipa lini?
ilitakiwa tuongee wawili sasa kwa sababu nimepanga mimi sio mke wangu.
Kuna maongezi. Nimeshafikia wote na wadai.
Mzee wangu, ili swala tungeongea wawili, mke wangu hahusiki, sio mpangaji wako hapa, lakini pia kuna kamchongo nakasikilizia. Walau ningeomba unipe hata siku 3 mzee wangu, nitakuwa nimeshakupa hela yako.
Mama sina wadai.
Sasa
Bwana, mimi nakupa siku hizi. Isipokuta hela yangu na wewe umoke.
mzee, basi sikiliza, kuna kamchongo nakasikilizia mzee wangu, fanya hivi.
Sina maongezi mengine zaidi. Sina maongezi na wewe. Siku mbili. Nimeondoka.
Naomba basi siku 3 mzee. Mzee naye sasa. Ndio changamoto sasa, ni ya maisha haya. Unajua mke wangu, haya yote wewe ndio umeyasababisha. Na laiti kama ningejua kwamba yani kukuoa mimi ndo chanzo cha umaskini huu, hakika nisingekuoa. Sema shida, Mungu naye ametuficha mengi. Kuna muda mwingine hata Malkia mimi naanza kumfikiria ni mtu mwema aliyetutoa kwenye umaskini tukaishi katika maisha halali. Haya ni maisha kabisa, yani ni bora ufe sasa. Maisha ya kudaiwa kodi, yani hapa kuna bili mbalimbali zinatakiwa. Mfagio wenyewe wa kufagilia uwanja sasa hivi hakuna. Yaani kuna mambo mengine unafanya, lakini wanawake muda mwingine kwa kweli ushauri wenu hauna maana kabisa.
Mimi sioni haja ya kurumbana. Kwa sababu kama kimeshatokea ndo maisha yetu, Mungu amepanga iwe hivi. Kwa hiyo tafuta kwa njia nyingine za halali.
Nitafute wewe umesahau tulikuwa tunaishi maisha mazuri kiasi gani?
Ndio yatafute tena kwa njia za halali. Wache mambo ya kuua. Kwa sababu hata ungenioa ili uendelee na maisha mazuri utakiwa mimi nife. Ungeendelea kuua mpaka lini?
Hakuna kitu kama hicho. Mimi nilikuwa nachukua pesa kwa Malkia za bure tu, kwa sababu mimi nilikuwa najua hawezi kunywa damu ya nyoka tu.
Mbona kakunyang'anya mali?
Ni kwa sababu yako wewe. Mdomo huu. Kila mara unaenda unamsumbua mama wa watu.
Naomba usiniumize kichwa. Wewe tutengeneze hizi mboga hapa tupike tule.
Sasa shida mimi nawaza, mdomo ni mbaya sana. Huu mdomo huu ni mbaya sana. Nilikuwa na magari, majumba mazuri. Fikiria yale maisha ambayo kuna mdada wa kazi.
Kendrick, kichwa kinaniuma, njaa inauma. Kwani hapa mimi sitengenezi mboga nikapike?
Na ikakuume wewe ulikuwa unaingia jikoni wewe. Si ulikuwa na mdada wa kazi utamsikia redioni wewe. Umesha nivuruga.
Wewe si ndio mwanaume na ndio baba wa familia? Haya, mimi nitoke nene nikatafute kazi huko nije nikuhudumie wewe, nikulishe, nikulipie kodi. Ndio unachotaka?
Lakini namaanisha kwamba huo mdomo wako huo umeenda umemshambulia Malkia. Wamechukua vya kwao. Sasa hivi tunaishi maisha ya ajabu. Na hivyo hivyo nilikuwa unaenda kabisa kila mara unaenda Kumsumbua tu. Mama wa watu alitusaidia tukaishi maisha mazuri.
Alikusaidia wewe, sio mimi Kendrick. Tena naomba usiniumize kichwa. Tafuta kwa jasho lako.
Hivi hata mfanyakazi wa ndani utamsikia kwenye redio na kiburi chako wewe. Unacheza wewe.
Yote maisha bwana.
Hivi wewe mtu ukikutwa kwa mfano hivi tunagombana, kaja mtu akakuponda jiwe ukafa. Si wanajua mimi ndo nimekuua? Mdomo ni mbaya. Upelelezi unaanza kwa yule.
Jamani. Kwani shida nini? Shida ni kodi unayodaiwa? Au ni nyumba nzuri ndo unaililia?
Hebu nenda kapike sasa madaga yako tule bana. Nzuri shanivuruga.
Asante sana baba mkwe. Ila baba mkwe, mimi sio kutoka safari ndefu natembea miguu mpaka hapa.
Sasa wewe unaongelea kutembea kwa miguu umbali mrefu. Mimi sasa hivi nashinda nimejifungia humu ndani, na usiku nikitaka kutoka kwenda mitaani inabidi nivae kofia. Wewe unafikiri jamii itanifikiriaje?
Ila ni kweli pesa ina raha yake baba mkwe. Unajua muda mwingine tunasema kwamba tunaishi kutokana na maisha yetu, ila pesa ina umuhimu wake mkubwa sana baba mkwe. Haya sio maisha mazuri tunayoishi. Unajua tukifikiria sana au tukirudi nyuma, kweli pesa ina raha yake. Kwa sababu kama ningelikuwa nikifikiria nilivyokaa mwanzo na ile zile pesa, nilikuwa nasikia amani, furaha, lakini sasa hivi yani najihisi kuumwa kila muda, sababu hata kama nimelala ndani lakini nahisi naoma.
Unajua shida tuliyoipata ni moja. Ni bora upate pesa mwishoni unaenda kuzeeka kabisa, unakuwa tajiri mpaka unakufa unaziacha.
Swadakta.
Lakini kupata pesa bado kijana, alafu zinaenda kuisha, ndio mateso kama haya tunaopitia sasa. Kwa mfano kama sasa hivi mtu akikuona unatembea kwa mguu anaanza kuwaza. Kwanza wengine wanajua unawachura. Wanajua huyu mchuro tu. Magari yote nini nini vitu vyote alivyokuwa navyo ni wa kutembea kwa mguu. Yaani watembea kwa mguu wenzio wanakuona wewe tena unawachura.
Unajua kuna muda mwingine tunaweza tukafikiria kwamba tunalazimisha au tunafanya hivi, lakini hapana. Hivi unaonaje kwanza tukimfuata yule Mr. David tukaongea naye, kwa sababu nikifikiria kama sisi tuko hali hii, yeye angalau yuko vile, kwa sababu sisi ndio tulimfuata, tumfuate tena.
Achana na Mr. David. Huyo sidhani kama atatuelewa. Kwanza kabisa haya yote unajua kabisa amesababishwa na binti yako.
Ni kweli, sikupingi, kwa sababu mpaka mimi sasa hivi mwenyewe nilipo nikijifikiria hali yangu niliyokuwa nayo ni ngumu sana kupitia binti yangu huyu huyu.
Mara aende kumgombeza Malikia kule, lakini ni uzao wako.
Sawa, ni uzao wangu, ila nawe ni mke wako.
Nasikia tena na ile siku sijui nimepelekwa kule kwenye manyoka, sijui nimezimia, nawe tena uliletwa.
Baba, nilikukuta kule nikashangaa sasa kama mume wake kapelekwa kule na baba mtu kapelekwa kule. Nikasema hapa pana shida. Ni hatari.
Hiyo binti kwa kweli ni changamoto. Sasa tufanye hivi. Hapa tunasubiri chakula kidogo, lakini tupige pige story kidogo hapa. Tumfuate Mr. David. Kwanza kabisa tusaidie.
Itakuwa jambo la umuhimu na jambo la msingi sana kwa sababu kwa hii hali tutaweza kufika.
Najua mimi na magumu.
Sasa magumu wewe, niangalie mimi miguu nilitoka natembea miguu na ficha ficha, unafikiria hali nzuri baba mkwe?
Sasa lakini wewe Mr. David hukuongea naye chochote? Hujawahi kuongea naye tena?
Mpaka leo hapana. Hali inazidi kuwa tete. Sijawahi kuongea naye chochote baba mkwe, nisikudanganye.
Basi sawa. Tutafanya cha kufanya.
Mr. Dave, katika watu umekuwa mwaminifu sana. Ninakupa 98%. Ningekuwa peke yangu ningekupa 100 zote. Yaani umekuwa ni mwaminifu sana. Hongera sana.
Lazima niwe mwaminifu kwa sababu nimetokea maisha duni sana, hivyo naiheshimu sana pesa.
Yeah. Uko sahihi kabisa. Lakini hao vijana waliotuletea wana muda mchache tu kupata vipesa hivyo tuliowapa, wamekuwa na kiburi, dharau. Sio kwa sababu ya pesa. Yaani watu ambao wametoa mpaka hata siri zetu.
Mimi mwenyewe najuta. Hata hivyo sikufikiria kabisa kwamba watakuwa na akili za kijinga. Sikufikiria kabisa kwamba watakuwa na ufinyu wa mawazo, ufinyu wa fikra. Lakini hata hivyo naomba nikuahidi kitu madam. Sitarudia tena kuleta kijana wa aina yoyote ile, kwa sababu wataniumbua sasa.
Na hiyo ipo kabisa, kwa sababu hata mambo yetu tayari nje yameshaanza kujulikana. Yaani haikutakiwa kabisa wakati tuko na wewe mwanzo mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana, lakini saizi ni vitu vya ajabu. Kila mtu anajua kwamba sisi tunafanya nini. Lakini kikubwa zaidi unachotakiwa kuzingatia ni kutokuleta tu watu ambao hawana nidhamu.
Ni kweli kabisa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa sana.
Jamani, tusali kwanza jamani.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Barakatillah.
Kendrick.
Umebakiza za usiku?
Sasa kula gani huko jamani?
Sio tuna mgeni jamani.
Mama, wewe tu.
Nilikuwa na njaa.
Kula baba, kula, kula.
Pamwe, zisio huko nyumbani.
Asante.
Kula na tumboga baba. Mke wangu, shauri yako ni spidi ya babako.
Jana katonge kadogo kabisa.
Sasa wale wenyewe walikuwa nusu tu jamani. Aba baba ndio umezidi.
Kendrick, maneno gani haya lakini?
Sasa kwa hiyo nisimwambie mzee bana na yeye za hii spidi.
Oh, baba mkwe, nini tena hichi sasa?
Kawaida tu kijana.
Sasa ndio nakula yote kama vile ndio umenunua jamani. Nani ongeza basi hata na hizi mboga tumalizie sasa. Naona baba hajashiba. Ila baba yako. Kwa kweli eh.
Lakini nina jambo moja, Mr. Devi.
Natamani sana nilijua hilo jambo.
Naamini kidogo unaweza kuwa unaanza kunielewa kidogo au
Of course, nimekuelewa vizuri.
Sio hivyo. Yaani usifikirie huko kote tumeshamaliza na mambo yako vizuri tu. Mimi labda nikwambie tu kweli. Mr. Devi, nimetokea kukupenda. Na huo ndio ukweli.
Samahani, unanipendaje?
Wewe ni mtu mzima. Natumai umenielewa.
Madam,
Please, naomba unielewe.
nina mke unajua. Yule mlokole wangu ananitosha sana. Na naomba niendelee kukuheshimu na kuheshimu sana kama mkubwa wangu, madam.
Mr. Devi, ninajua kabisa kwamba una mke. Yule ni mwanamke wako. Hanihusu mimi kabisa. Ninavyokuhitaji mimi nakuhitaji kabisa mimi kutoka moyoni mwangu. Naomba unielewe.
Haiwezekani.
Kwa nini Mr. Devi? Wakati mimi nimekuambia nakupenda.
Sina hisia na wewe za kimapenzi. Na naomba unisamehe kwa hilo, siwezi kuwa na wewe hata iwe ndotoni. Labda ikitokea nimekufa. Na ndo hiki ambacho uliniitia.
Hiki ndicho nilichokuitia.
Naomba uniruhusu niondoke. Kwa heri.
Nimekuambia nakupenda.
Sikupendi na kuchukia.
Haya, naomba upotee. Naomba utoweke mara moja hapa. Na ole wako.
Juliet, una shida gani?
Malkia, ni mimi wa kuambiwa. Mr. Devi kaja hapa yani eti ananitaka. Kanitongoza.
Mwongo.
Kweli?
Kwa akili zako unaweza kumdanganya mimi? Unakuja kuniongopea mimi?
Kweli Malkia. Kanitongoza kabisa hapa.
Wewe ndio uliyemtongoza. Nafahamu kila kitu. Hicho ndicho kilichokupeleka duniani. Nakuuliza.
Malkia, nimechoshwa na mambo yako.
Nimechoshwa kabisa na unavyoninyanyasa. Mimi ninachokuambia alafu wewe unakataa. Sipendi tabia unazonifanyia, nimechoka.
Zuriet, tunasemaje?
Nakuambia hivi, nimechoka.
Wewe unanijibu mimi hivi?
Ndio nakujibu wewe.
Zuriet, mimi?
Kabisa, kwa sababu kila ninachokisema ninachokifanya unaninyanyasa, unaninyanyasa, nimechoka nakwambia, nimechoka. Hizi kauli unazoziongea zilikuwa za zamani. Kwa sasa huniwezi kabisa.
Unajidanganya. Unajidanganya Zuriet. Nitakupa adhabu kali.
Nipe hiyo adhabu na isubiri.
Zuriet. Zuriet.
Malkia. Nasema hivi, nimechoka.
Nimekuita mara ngapi?
Haijalishi. Tena nitakupiga kama nilivyompiga nyoka kule. Hutokaa uamini.
Inatosha Zuriet. Naona sasa unavuka mipaka yako.
Kukuambia nimechoka?
Kimya.
Afadhali nimekukuta. Naomba hela yangu.
Dada samani, basi naomba univumilie japo niendapo kazini kwa mume wangu nikakuchukulie.
Sitaki kusikia. Naomba hela yangu.
Lakini dada yangu,
hakuna cha lakini, naomba hela.
Basi naomba unisubiri hapa nyumbani kwangu, mimi lisali moja tu naendapo kazini kwa mume wangu. Ni mbali kidogo ndio maana nakwambia hivyo.
Sitaki kusikia, naomba hela yangu. Tena usinivuruge. Unanisikia wewe? Usinivuruge, naomba hela yangu.
Naomba basi nivumilie lisali moja tu kweli dada.
Nimeshavumilia vya kutosha mama, siku zote hizo na kuvumilia wewe mamangu. Naomba hela.
Kwa hapa mimi sina hela, nitakudanganya. Ndio maana nakwambia kama
wewe usinitanie, nitaondoka na viatu. Kila siku story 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 za kazi gani? Leo nataka hela yangu ya unga. Upo kuto kukopa.
Sawa dada, mimi nimeshakuelewa, nilikukopa kweli, lakini usinifanyie hivyo.
Awe, naomba hela yangu usinichanganye.
Basi dadangu, naomba basi uongee taratibu.
Mimi dadako? Unanijua? Unanijua? We, usinitanie. Naomba hivyo viatu kama hauna hela yangu ya unga.
Kweli unaona unavyonijazia hivi majirani kweli dadangu.
Hama nihusu mimi nataka hela ya unga mama. Acha wasikie. Ulitaka mwenyewe, uliitwa na mtu. Naomba hela yangu niondoke.
Basi dada samani, naomba nivumilie kwa leo tu. Lisali moja nimekwambia. Kama uniamini basi nisubiri hapa kwangu.
Naomba viatu.
Sasa dada, kweli naweza nikakupa viatu kwa shilingi 750?
700 unaweza wewe hela wakati tunatoka mjini sisi hapa.
Jamani dadangu, kweli 750 ukanyang'anya viatu.
Naomba viatu.
Wewe
vua viatu. 750 unaizarau.
Wewe unafuata nini? Ni Mahela yenu hamkulizika. Umefuata nini nyumbani kwangu tena? Tena unajua, jaribu kuheshimu maisha ya watu. Hapa ni nyumbani kwangu. Sitaki una kanyaga kanyaga kama nyumbani kwako. Sasa hivi sina chenu, mlishabeba.
Sikia wewe. Ni kama unaigiza tu hapa. Hii hali halisi nadhani hata wewe mwenyewe huifurahii.
Naifurahia.
Nilikuambia utachukua mali zako zote. Kinachofuata ama zako ama zangu. Mr. Kendrick, kumbe bado unazihitaji mali, si ndio?
Mimi na shida na mali zenu wakati mlishabeba. Mimi nishaanza kuzoea maisha yangu ya kijijini, wala si wazi kuhusu pesa yenu. Mimi nachotaka kwamba usi unakuja hapa basi. Niache na maisha yangu bana.
Mr. Kendrick, kwa umeridhika nayo maisha?
Ya, nilisharidhika tena, nimeyazoea sana. Sasa hivi sitaki kabisa mambo mengine.
Sio kweli. Nakwambia sio kweli. Hivi mfano tukakuletea mali hapa sasa hivi unashindwa kuzichukua? Wewe sema tu. Kama uko tayari tukurudishie mali zetu. Ndio.
Lakini madam, kama kuna kawezekano kweli mnaweza mkanipa. Unajua maisha sio mazuri kabisa. Kwa sababu kuna wakati kweli niliwakoseeni, lakini tuliwakoseeni, tuliwakosea wote kabisa, mimi na mke wangu, lakini chanzo sababu ni mwanamke. Mimi sikuwa na ubaya na nyinyi.
Wewe umeniataki hapa. Oh, nimefuata nini? Kumbe mali zetu bado unazihitaji.
Sasa sio masimango sasa. Kama umekuja kunijoki, endelea na majukumu yako bana. Mtu tunaongea vitu serious, wewe unaanza tena mara roho iko huku, roho iko huku. Sasa nyinyi waga sijui ni watu wa aina gani nyinyi?
Mr. Kendrick.
Wewe nenda tu. Pisha kwenye mji wangu.
Hatuna muda wa kubembeleza. Utanitafuta.
Sasa alikuwa hapa. Ila wewe
Nimeshakujua. Umekuja tena. Mbaya zaidi kwenye himaya yangu. Si ndio? Hukukoma. Ni kwamba unajiamini sana? Si ndio? Sawa. Unachokitafuta utakipata. Kipigo nilichokupiga ni kutosha. Umejia nini?
Unapokuwa unaongea jaribu kubalance huo mdomo wako. Nakusikitikia. Ukunipiga kwa kuwa una nguvu zaidi yangu. Ila nilifanya vile kwa sababu ya Kendrick. Sikutaka kutwa na jambo lolote baya. Nimekuja kukupa onyo moja. Kama mali zenu mmeshachukua, kwa nini bado unamfuatilia mume wangu? Tumelizika na maisha yetu na ndo tuna furaha zaidi hapo nyuma na hizo mali zenu.
Eti onyo mimi? Madam, hujui kwa sababu gani namfuatilia Mr. Kendrick? Zile mali zote tumeshachukua. Na yeye pia tunamhitaji hapa kwenye maya yetu.
Acha kelele. Kama Kendrick alikuwa kibaraka wenu hapo nyuma, mali zenu sameshawapa, mnamtaka nini kwani? Kwa nini bado namfuatilia?
Ni hivi, mali tumechukua, kilichobaki na nyinyi wote na Mr. Kendrick mtakuja kwenye hii maya mtubu.
Nakuonea huruma sana. Acha kupoteza muda wako kwa kufikiria vitu vya kipuuzi. Wewe ni mchache sana kwangu na hauna cha kunifanya. Unajivunia nini?
Unataka kujua najivunia nini?
Nionyeshe. Si nimekuja kwenye himaya yako.
Nakuonea huruma wewe.
Unanionea huruma. Ongeza nyingine. Wewe si mjeuri, unajua kubwata.
Juliet! Juliet! Wewe si ndio ulikuwa unasema unaweza kunipiga mimi? Ha?
Mkuu, sina neno zaidi ya kukuomba radhi. Naomba unisamehe.
Unakumbuka maneno yako kwamba unaweza kunipiga mimi kama nyoka, si ndio?
Yalikuwa ni maneno tu mkuu wangu. Malkia, naomba radhi.
Unapenda kujisahau sana, alafu kumbuke mimi ni mkubwa wako.
Malkia, hilo nalielewa kabisa, wewe ni mkuu wangu. Lakini nilichanganyikiwa tu. Tukiwa duniani tunachanganyikiwa sana. Naomba radhi mkuu wangu.
Unachanganyikiwa hadi unanikosea heshima.
Naomba radhi mkuu wangu. Sintarudia tena.
Twende huku. People are playing with life. But when it comes a time, they regret it.
Malkia, naomba umsamehe rafiki yangu. Amejifunza mengi. Maisha amemfunza. Namwombea msamaha.
Kendrick, huoni aibu?
Malkia, sina aibu tena. Nimeshakosa, nikakosea tena. Sasa maisha yamenipiga, dunia imenipiga, maisha magumu sana. Hata marafiki zangu niliokuwa nakula nao bata sasa hivi hawapokei simu zangu. Nashinda nimejifungia ndani, siwezi kutoka. Naomba huruma yako Malkia.
Bahati haiji mara mbili. Nilikupa nafasi ya kwanza, umeichezea. Kilichokuleta hapa ni nini wakati umeshindwa kutimiza masharti?
Nakuuliza.
Malkia, na maisha magumu sana, na maisha magumu sana Malkia,
Kwa hiyo siwezi kusaidia tena.
nihurumie.
Unamsikia huyu anachokisema?
Ni mwanadamu, tumeumbiwa kukosea. Rafiki yangu amekosea, naomba umpe nafasi kwa mara nyingine. Naamini atakuwa mtu mwema, atafuata sheria. Naomba msamehe, namwombea msamaha. Msamehe kwa mara ya mwisho, mpe nafasi.
Ni kweli Malkia, naomba huruma yako, nimechoka sana.
Nafasi haiji mara mbili. Naomba utoke kwenye maya yangu. David,
Naam Malkia,
kwenye maisha usipende sana kumwamini mtu katika mapenzi, haswa hawa viumbe.
niko makini sana Malkia,
Sio kila mtu anayekuja kwako anakwambia anakupenda ni kwamba anamaanisha.
nalifahamu hilo Malkia, ndio maana najitahidi sana kuepukana na vikwazo vinavyonizunguka.
Usiwaamini sana hawa viumbe. Tumeelewana?
Bila shaka nimekuelewa. Asante Malkia.
Karibu.